Mkono na kipande cha sabuni kile.
Mm.
Fresh si. Sasa wewe nusa tu yo mkono wako, lakini ukitia tena mkono kwenye ugali na kupiga jiwe moja tu.
Na sabuni.
Mimi nikajua utani. Ule mshikaji si hawezi akala ugali ule kwa sababu mkono unanukia sabuni.
Mm.
Akaenda kwenye bomba huko akanawa. Akaja tena pale Babu Seif. Oh, nini nyie makavu sijui nini nini. Akaambiwa bwana aturudie hapa la kusema. Si tushakusoma sana hapa wewe.
Mm.
Kila siku wewe utoi donation.
Mm.
Akuamini Babu Seif.
Mm.
Anakaa kweli chini jamaa anainuka Babu Seif. Alimpa jiwe moja hili unaambiwa. Yaani huko magodauni watu walikuwa huko Babu Seif watu wa kuuana uana tu.
Wamepinda.
Pigwe jiwe moja tu. Aliona kama utani kwa vile si anawajua kakaa nao muda mrefu. Kumbe watu hawako hii. Huyu kazoea sana unaambiwa jiwe kweli. Be! Mshikaji kakaa chini kapasuka na damu yanamtoka. Mwanipiga kisa ugali nini? Naomba wewe usituletee habari hizo. Mimi mwenyewe Babu Seif pale kanambia hapa bwana, hii bichi Mombasa hili sio bichi la kukaa hili.
Sobi cha kukaa.
Basi Babu Seif yule mshikaji wangu tukala ugali ile usiku kila kitu. Sasa naambia bwana Kajole, ngoja mimi naenda zangu town kwanza. Kesho nakwenda town nataka nikaangalie shipping nipate kule kule town. Nikaambia no sweat kaangalie. Basi ile nafasi yana kwenda zake town na mimi natoka pale na kwenda zangu Likoni. Natoka magodown nenda zangu Likoni. Kufika tu Likoni nikapanda aisi nikaenda zangu mpaka Bamburi kwa mamangu mdogo. Hizo siku zote za pale Likoni Babu Seif sijui wapi kuna kuuzwa unga.
Unga.
Lakini kumbe kule kule magodauni kule ukizidi kwenda mbele zaidi huko unakwenda kukuta mapusha. Sasa nilipokuja Bamburi huku ndo nikaulizia pale pale Bamburi Kiembeni pale, bwana wapi panauzwa unga? Ah, we Mtanga unataka kwenda kununua bwimbwi? Naambia twende nikuonyeshe. Kabla sijafika kule kwa mamangu mdogo, kweli mjomba akanichukua mpaka sehemu kaingia ndani kwa mabajuni huko, naambia hapa unga unauzwa bei gani hapa? Kenya shilingi 20 mpaka 40 kete.
Mm.
Mimi nina 100 nikatoa shilingi 40. Nikageiwa kete mle mle ndani Babu Seif nikatengeneza nikavuta mle. Nikavuta vizuri tu. Wewe unkuja lini? Nikamwambia mimi nina wiki hapo. Una wiki ukaa hapo? Naambia nakaa hapo juu hapo. Hapo. Ukishikwa na arosto hapa ndo tuwauza si. Kaangalia yani yale mitaa nilivyoiangalia Babu Seif sio mchezo. Au machoko hivi.
Chokoleti.
Mombasa machokoleti.
Mm.
Hey, wamejazana soma siara Babu Seif. Nikaona hii kweli Mombasa. Basi nilipofika tu home bi mkubwa yule, wacha anze kuongea ovyo. Wewe humu unakuja hata kwenu huko nasikia umetoka jela. Kumbe kishapiga simu kule kwa bi mkubwa.
Mm.
Akaambiwa huyu kaja hapa katoka jela hapa kukaa hata siku 4.
Mm.
Sasa ninachokwambia hapa mimi, yani mguu kwa mguu.
Mm.
Unaenda kupanda basi unarudi Tanga kwenu. Nikamwambia hapo watu mama mdogo. Haina maneno, yani mguu kwa mguu. Kuna sehemu pale Mombasa inaitwa Mwembe Tayari. Yani hapo ndo mabasi mengi yanasimama ya kuja huku Dar es Salaam, Mwembe Tayari.
Mm. Wanasimama ng'ombe tayari.
Basi nikatoka nayo yule mama mdogo mpaka pale Mwembe Tayari. Naomba akakata tiketi nini. Kuna gari moja ilikuwa inaitwa Bembea hiyo.
Mm.
Nikapanda kwenye ile gari. Nikasema ukicha wangu mwache. Mwache huku bichi, wacha mimi nirudi zangu. Sina pasipoti hapo Babu Seif. Mambo nikarudi kweli mpaka boda ya Kenya. Kabla hatujafika boda tukonda mwenyewe anauliza mle bwana alikuwa na pasipoti aseme kabisa. Mimi nikainuka pale nikamwambia mimi sina pasipoti. Una pasipoti eh? Basi mpaka boda ile pale akaja akaniacha hapa, akaniambia sasa hapo unaona hapa unaingia Chaka, unatambaa huko Chaka. Utaenda kutana mbele huko. Ile sasa manake gari ikiingia pale boda si unakuwa na search wale.
Mm.
Sasa ule muda wa kusearch wewe kule ndo unatembea.
Mm.
Basi Babu Seif bwana kweli nikaingia kichakani, natambaa. Sisi ndo Sehemu Babu Sefu nakuta mto ule umepita. Nauangalia ule mto, nikauangalia ule mto. Nasema hapa mimi nitie mguu hapa. Haya maji yalivyotulia hivi, sitie mguu. Sasa kila nikiangalia hivi naona bado kinjia kinakwenda kando kando ya ule mto ule. Nikakifuata kile kinjia mpaka nakwenda kukuta kile kinjia Babu Sefu, yani juu pameinuka, kumewekwa waya, waya ya juu na waya ya chini.
Ya chini
Yani ukanyaga ile ya chini na ile ya juu washika, ndo unavuka pale kwenye ule mto.
na crawl.
Kumbe hicho kimto Babu Sefu kina mamba kama balaa, yani kama vile vile, yani nilivyoshtuka, yani ningetia tu nyayo mule ilikuwa naondoka.
Mm.
Naambia kweli kwenda kukuta ule waya kweli, nikavuka nao ule waya vyapo upande wa pili. Njia Babu Sefu panapopita watu kila siku sipana kuonyesha.
Mm, najulikana.
Nikakanyaga kweli najikuta niko katikati sasa ya boda ya Tanzania na boda ya Kenya. Mara naona ile gari inakuja bembea, nikaingia ndani ya ile gari. Wakanileta mpaka karibu ya boda ya Tanzania, ambia tena shuka hapa tena, utatokea huko Horohoro huko. Kweli nikashuka pale nikaingia tena chaka. Pita chaka chaka chaka, si ndo nakwenda kukutana na mgambo. Bi, wewe unatoka wapi? Wewe Mtanzania una nani? Nikamwambia mimi Mtanzania. Unatoka wapi? Nikamwambia mimi nilienda Jua Kali hapo. Kuna kijiji nyuma yake kinaitwa Jua Kali.
Mm.
Hicho kijiji kiko katikati ya boda Babu Sefu.
Mm.
Yani hapo ndo yani wizi wa boda, sijui kuvukisha magendo ma vitu ya ajabu ajabu yote yanafanyika hapo Jua Kali hapo.
Mm.
Unatoka Jua Kali wewe? Naambia mimi natoka Jua Kali. Mbona sisi tunakuona mgeni hatukujui? Nikamwambia sasa wewe utajua watu wote huku. Sasa mbona unatujibu hivyo? Nikamwambia mimi siwajibu hivyo, ndo nakwambia huwezi kuwajua watu wote. Lakini mimi natokea jua, nimetoka huku nimekwenda Jua Kali, na nimetoka Jua Kali narudi huku. Eh bwana, hii usizoee, lazima uwe na kitambulisho hata cha mwenyekiti kule Jua Kali kule, ndio tujue kama unatoka Jua Kali. Nikamwambia haya, wakaniachia huo, nikavuka nikaingia Horohoro. Nafika pale Horohoro sasa, Babu Sefu, ile gari basi kule halijavuka linasachiwa. Sasa vile nilivyo nimekaa nje, kuna maduka duka, nimekaa nje ya duka limetulia, nafikiria hivi. Bwana, si ndio ule mjomba wa dukani pale kila akiniangalia mimi hanijui maeneo yale. Si ndio akaenda akanianzishia ukenje, wewe nani wewe unatoka wapi? Mimi nikamwambia mimi Mtanzania. Ndio wengi wa Tanzania humu watu wanapigwa mapanga sijui hivi hivi, maneno kibao naambiwa. Nikabidi anitoe pale Babu Sefu na watu wengine wakanirudisha ndani ya boda mle polisi. Kwa Field Force mle. Banda la Field Force wamekaa kibao pale. Kufika pale, kaa chini hapo, nikakaa chini. Wakahadisia wao mpaka wakamaliza. Field Force ananiuliza mimi sasa, je, wewe vipi? Nikamwambia mimi hapa nimekuja kwetu. Nimetoka Maboza nimekuja hapa kutembea, ndo nimekaa pale, ujamaa naona ananipigia kelele. Ndio hivyo tu, ndio hivyo tu. Una chochote mfukoni? Nikamwambia mimi sina chochote hiyo kilichokuwepo. Mbona nikaambiwa kaa hapo. Wale mafidi force wenyewe wanapiga story. Piga story sana. Bwana sasa tutakuamini vipi wewe? Nikamwambia mimi niaminini kama hivyo mnavyotaka niamini. Tukuamini kama hivyo. Basi Babu Sefu waliniweka pale mpaka ile basi linatoka. Linapita, mimi naliona nimekaa nao, kuna banda moja la bati kubwa wameniweka pale.
Naliona
Naona hilo basi lafunguliwa geti hilo linakwenda zake. Tulia. Basi waliniweka mpaka saa 2 usiku pale. Mpaka saa 2 usiku.
usiku.
Baada ya ile saa 2 usiku wananiambia sasa haya wewe teremka toka hapo. Unaona zile gari zile pale zile zinakwenda Tanga mjini zile. Nenda pale kwenye gari zile. Na vichenchi vyangu pale pale nikaenda kwenye duka nikachenchi. Nilikuwa nimebakisha kama 150 ya Kenya, nikachenchi pale nikapata kama shilingi 4,000. Kama 4,000 na kitu. Kweli nikaenda kwenye gari pale nikatoa 2,000. Yo, nikarudi zangu mpaka Tanga. Ya Tanga na home. Mkubwa ananiambia, wewe ulikuwa wapi wewe? Nikamwambia mimi Nikamwambia si umeambiwa mimi nilikuwepo Mombasa? Ndio eh. Sasa mtu unatoka jela tu unakaa siku kadhaa tu unakwenda Mombasa. Au umekutana na ibilisi mwenzio? Maana kenyewe nyinyi nyote ni maibilisi. Sasa ubaya wake wewe ibilisi ukikutana na ibilisi mwingine, yaani mwashikana akili tu.
Mm.
Nikamwambia bi mkubwa, nimechoka. Wewe niache nikapumzike kwanza. Nitakuja kuongea mengine. Akanambia ndio maana ujue mimi nilikupeleka jela ujue ujifundishe akili yako. Ujue kwamba kuna siku mimi nitakuwa sipo duniani. Sio kwamba nilikupeleka jela kwa maana ya ubaya, nataka nimekupeleka jela ili akili yako ikachangamke.
Mchangamke, utulie
Nikaona hii kweli. Mambo Babu Seif, nikaenda zangu ndani nikalala. Sasa kila nikiangalia Babu Seif pale ile sehemu, yani bado arosto mnalo kwa mbali. Yani ile arosto Babu Seif unaweza ukawa nayo nyingi. Alafu vile kila siku inavyokwenda yapungua kidogo kidogo, kidogo dogo kidogo dogo.
kidogo.
Yani mpaka unaweza ukawa na kijarosto unakisikia ndani ya mishipa.
Kwa mbali yani.
Kwa mbali ile arosto nayo ile. Da. Kasema hii no sweat. Mbona nikalala pale humu, nikawa niko kama siku tatu hivi sijatoka pale. Yaani nimekuwa mtoto mzuri. Namuoshea vyombo bi mkubwa, sijui namfagilia nyumba yake nini, sitoki pale nyumbani.
Mm. Mtoto mwema.
Yani nimebadilika, nimekuwa mtoto mwema. Ni ile jela na nilivyokwenda kule Mombasa. Nikaona hii ninajisumbua kichwa tu. Umeona Babu Seif, nikawa nimetulia pale. Nilitulia kama wiki. Sasa kuna huyu mshikaji wangu sasa hivi marehemu anaitwa Terema. Sasa kila mimi nilivyotulia, kila kiniangalia anioni, anakuja home. Kwa sababu mamake na mamangu mimi marafiki. Akija ndani mule, mama yuko wapi wewe? Ambaye yuko ndani huko. Akiingia huko ndani unaambiwa kumbe akiingia mle ndani analetea unga. Umeona bwana? Manake yeye nyoka mkubwa. Kwa siku anakula mpaka gramu 3. Mimi nilienda mpaka nikawa namkimbia, sitaki kukaa naye. Na unga ndo umemuua marehemu.
Mm.
Basi analetea unga kiaina. Akirudi tu kwenye madaladala, manake yeye mtu kwenye madaladala, anakuja analetea unga usiku, mimi navuta natulia.
Mm.
Sasa kumbe vile anavyoniletea unga ananivuta ili nipate ule uteja uzidi ule, au sio bwana?
Mm.
Alafu tuwe mimi na yeye share. Vile akienda kununua unga na mimi nimpe hela nusu, maana gramu ilikuwa inauzwa mpaka 28,000, au sio? 28,000 na maana mimi nitoe 14 na yeye 14. Aunganishe tukachukue gramu. Ikija ile gramu anaikata hii nusu yako hii nusu yangu. Sasa yale mazila ya unga yalonikuta mpaka ule unga mimi nataka nivute tu nitoe ya rosto. Sitaki nivute ntinge. Unaona Babu Seif bwana, nataka nivute tu basi nitoe ya rosto yani, lakini sitaki kuvuta ile kudevela.
Basi nikawa na boost kidogo tu.
Yani nauogopa Babu Seif. Kweli zile wiki nikaimaliza omo. Nilipomaliza omo tu sasa nikawa namchimbukia kwake sasa.
Mm.
Sasa nikimchimbukia kwake na 5,000 nampa ananigea unga. Navuta. Kwa sasa huo ndo mchezo wangu. Na bi mkubwa ndani pale alikuwa na Costa moja. Mimi pia kashanikataza hata siku moja nisiingie kwenye gari. Ushanaelewa Babu Seif? Basi kija wakirudi tu jioni ile, mimi nakutana na Konda. Konda yule ananitia mimi makwenzi. Sasa hiyo niko homo tu pale. Mtaani pale naonekana mtoto mwema. Lakini kila nikicheki naona kama nimefungwa vile. Yaani sina zile mishemishe zangu, sina zile.
Sasa.
Basi siku hiyo nimekaa pale home, namsikia mamake yule mshikaji Terema kamfuata mamangu. Mamangu anaitwa Fatuma. Fatuma, Fatuma, hebu twende ukamuone rafiki yake mwanao. Naomba bi mkubwa akaenda kule, yule jamaa Terema yule, Naomba usiku mzima Babu Seif alilia na mama yake.
Mm. Mm.
Kalia sana ule usiku. Kamwomba mama yake amsamehe kila kitu. Sababu